Everyone, how are you? Natumai ya kwamba mko salama. Jina langu ni Caxton Mwana Musyoka na hii ni Wito Media Group, na hivi leo tumepatana na kiongozi hapa katika chuo kikuu cha Mombasa ambaye ni SG, the Secretary General. Kwa hivyo ningependa tu, kwa sababu ana ujumbe zaidi hapa, maana anaenda kutuambia hapa. Kwa hivyo karibu sana.
Asante sana, asante brother, asante sana.
Vipi?
Nashukuru, yeah. Kwa majina naitwa Musyoki Daniel alias Tembo ama almaarufu Tembo. Mimi ndiye katibu mkuu wa wanafunzi katika chuo kikuu cha kiufundi cha Mombasa, na hivi sasa pia mimi ni mwanachama wa chama ambacho kinapanga shughuli ya wanafunzi wote kutoka Ukambani wenye wako Mombasa ama Mombasa Kamba Students Association, ambayo tumewapangia the first edition of Kamba Night yenye itakuwa pale Tudor Paradise tarehe 22 mwezi wa Novemba, ambayo ni Ijumaa inayokuja. Kwa hivyo tutakuwa na mwanamuziki mashuhuri sana anaitwa Kaewa Superstars. Kwa hivyo kama wewe ni rafiki yetu, wewe ni Mkamba ama wewe ni rafiki wa Kamba, popote ulipo umekaribishwa. Tiketi unazipata kama wewe ni mwanafunzi unapata tiketi na 100. Kama wewe ni mtu wa kawaida ama mtu mzima unapata tiketi kwa 200, na kama wewe ni wale VIP vigogo unapata VIP na 1000 shillings. Ukai tutane pamwe kiketha kinene. Asante sana.
Na labda bwana SG, unaweza tu tuambie tu mtazamaji ni ama tukija kwa upande wa comrades, umewaandalia nini tena?
Niambie.
Kwa sababu wewe unasema kwamba hapa kuna mambo kibao kibao, umewaandalia nini ma comrades haswa wa hapa tu?
Hapa tu natumai ni kama nastaafu. Muhula wangu wa kuhudumu umeisha, lakini natumai wanafunzi wameweza kuenjoy ama kufurahia uongozi wangu, lakini vile vile nitakuwa hapa mpaka mwaka wa 2026. Kwa hivyo vile vile hata nikiwa nje kama sio kwa serikali, shughuli yote ambayo inamsaidia mwanafunzi ama comrade nitaweza kuileta. Naam.
Asante. Bila shaka mtazamaji popote ulipo, huyu ni SG ambaye wakati alikuwa anaingia katika kampeni aliahidi hawa wanafunzi mambo kadha wa kadha, na kwa sasa kwa kweli amefanya na akazidisha. Kwa hivyo bila shaka tunasema asante, na ni mfano mwema kwa wale ambao wanakuja kwa sasa, ili waweze kusoma. Ameweka hiyo at a high level, kwa hivyo ni amewapa wale changamoto. Je, ukiingia hapo utafanya nini? Jina langu ni Caxton Mwana Musyoka na hii